Lakini wakati huu watu wanaelewa. Haleluya. Walianza vizuri, lakini wakati huu mwelekeo unapotea. Yesu anatuagiza kwamba ni wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Baba anawatafuta watu wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Hao ndio anaowataka. Haleluya. Hao ndio anaowataka. Wale ambao wapo kinyume cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu hawahitaji, maana hawawezi kufanya kile ambacho anapendezwa kifanyike. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21. Yohana Mtakatifu sura ya 4, tutaanza mstari wa 21.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona habari hii, Yesu ametoka safari na wanafunzi, anamkuta mwanamke yupo kisimani. Yesu anamwambia, anamuomba maji anywe. Desturi ya Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawachangamani. Haleluya. Desturi zao Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawachangamani. Hata Yesu anapomwomba maji yule Msamaria alishangaa, kwa sababu ni vitu viwili tofauti ambavyo havina ushirikiano. Lakini mwanamke hakujua anayeongea naye ni nani. Anayeongea naye si wa ubaguzi, anayeongea naye si wa desturi wala wa kabila fulani. Yeye ni muunganishi na ni mpatanishi wa ulimwengu. Haleluya. Yeye amekuja kama kiunganishi kuwakuta watu wasiopatana wapatane, kuwakuta watu wasiosalimiana wasalimiane, kuwakuta watu waliotengana wakubaliane, kuwakuta watu ambao wamehitilafiana wakubaliane, wakae kwa pamoja, kwa sababu yeye ni amani. Haleluya. Yeye ni amani. Sasa mwanamke anashangaa anapoombwa maji, anamwambia sisi ni Wasamaria, inakuwaje kutoka kwa Wayahudi uniombe maji? Maana yake kwamba alitaka Yesu apengine ampate Myahudi ili ampe maji, sio Msamaria. Haleluya. Lakini siku ile kula iliangukia kwamba Msamaria ndio anatakiwa anywe maji ya Wayahudi. Kama Wasamaria hawapo tayari kushirikiana na Wayahudi, siku ile ilikuwa imeshafika kwamba tangu saa ile kuanzia kwenye kisima cha Yakobo uanze ushirikiano wa Wayahudi na Wasamaria. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akawa Yesu anamwambia mambo ya ndani ya roho, lakini yule Msamaria akiwa nje, yuko kimwili, hajui yanayoongelewa. Yesu anaongea mambo ya rohoni, mwanamke anafikiri vitu vya mwilini. Haleluya. Hajajua kinachoongelewa ni kitu gani. Anapomwomba maji, mwanamke yule anasema haiwezekani.
Ungelijua unayeongea naye ni nani, anayo maji yaliyo hai. Ukishakunywa hayo hutakumbuka kuja kisimani. Alifikiri ni maji yale ya kwenye ndoo au ya kukinga kwenye bomba. Kuna mahali alimtegea mtego, anataka amkamate. Haleluya. Kuna mahali fulani alimtegea mtego. Kadiri ninavyoendelea utanielewa kile ambacho Yesu alikiandaa kwa ajili ya yule Msamaria. Katika hadithi zinavyoendelea pale tunajifunza ule mstari wa 21. Biblia inasema Yesu akamwambia mama, unisadiki. Mama unisadiki. Saa inakuja. Saa ipo. Wamwabuduo halisi Baba watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawatamwabudu Baba katika mlima ule. Maana yake wakati wa ibada za milimani umeisha, ila zinabadilika ibada za rohoni. Zile ibada za mwilini zinatakiwa zifutike, ziingie ibada za rohoni. Mungu hawezi kuziona ibada za mwilini, anataka azione ibada za rohoni kwa sababu yeye ni roho. Haleluya, haleluya. Kwa nini anatafuta vitu vya rohoni? Ukisoma Yohana kule mstari sura ya kwanza, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake wakati wa kufikiri mambo ya mwilini umepita, unabadilishwa tufikiri mambo ya rohoni. Tumezaliwa katika mwili, tumekuwa tunakwenda katika mwili, tumeenda na maisha ya kawaida ya mwili, tumemkosea Mungu kwa njia ya maisha ya mwili, lakini iwe yatosha tubadilike, tumtumikie Mungu, tuende katika njia ya roho. Wakati wa kumtumikia Mungu katika mwili umepita. Biblia inasema tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Haleluya. Ya zamani yamepita, sasa ni mapya. Kwa nini ya zamani yanapita? Maana yake yale ya zamani ambayo tumeyaendea, tulienda kinyume sana na Mungu, hata tumemkosea. Amefanya kazi kubwa, hata tumepatikana tunafurahi kama tulivyo hivi. Imefanyika kazi kubwa. Anamwambia mama, nisadiki, unisadiki, unayeongea naye hujamjua, anayo maji yaliyo hai, ukiyanywa hai utaona kiu tena. Mama yule akakumbuka, naona alifikiria kwamba safari ya kutoka nilikotoka mpaka hapa kisimani ni ndefu. Sasa kama nitayapata haya maji, na maana nitakuwa na kinga tu, nimekaa nyumbani, nachota hapo hapo, napikia hapo hapo, na kunywa hapo hapo. Yeye alifikiri hivyo. Mungu atusaidie. Haleluya. Yaani alijua amepunguziwa safari ya kutoka nyumbani kwenda mpaka kwenye kisima cha Yakobo. Yule mwanamke anasema, we unaongeeje? Unacho kitu cha kutekea hapa? Maana hiki kisima ni kirefu, wewe huwezi kuyateka haya maji. Akasema, mimi unayeongea naye ninayo hayo maji. Akasema, unataka kusema wewe ni mkubwa kuliko aliyechimba kisima? Yuko mwilini. Ina maana wewe unajidai ni mjuaji kuliko mchimba kisima, ni mwelewa zaidi kuliko aliyochimba. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamtegea mtego mdogo tu. Yule mama alipoona tayari ameshaingia laini, akasema basi hayo maji nipe. Tayari sasa naye anataka jiunge na Wayahudi. Wakati alisema hakuna hapa, sasa anasema nipe maji, maana yake na yeye anataka kuungana na Wayahudi. Mume wako kwanza, ili nikupe hayo maji, yaani mume wako inawezekana atakuwa shahidi ninapokupa maji, aje awe hapa. Akamwambia sina. Yesu Anamwambia umesema kweli. Yaani pale mama alisema ukweli, hana mume. Yesu akamwambia umesema ukweli, maana unao watano, hata yule uliye naye sio wa kwako. Maana kiu alikuwa nayo kubwa ya kukusanya wanaume. Haleluya. Kumbe Yesu alitaka amnyweshe maji ile tamaa ya kukusanya wanaume iishi. Haleluya. Yeye alifikiria mambo ya mwili. Yesu anamtegea mtego kwamba nitamkamatia mahali fulani. Alipomwambia akajua amefunguliwa siri zake zote, ambaye hata kitongoji wake hajajua kama na wanaume wote hao. Sasa inakuwaje Msamaria ambaye hajawahi kanyaga hata Samaria na wajua wanaume wote? Anaanza maswali, hivi wewe ni Masihi? Tulipata taarifa kwamba atakuja Masihi. Asema unayeongea naye ndiye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya ibada za milimani huko, taarifa ya kwamba atakuja Masihi zilikuwepo. Kwa hiyo walikuwa nazo, na inaonekana walikuwa na juhudi za ibada. Ibada walikuwa nazo sana, lakini bado walikuwa hawajanyweshwa maji yaliyo hai. Maana yake walikuwa wanakusanya, wanaenda navyo vyote, kwa sababu ana wanaume watano na ibada zinaendelea, na hata majirani hawajui. Yawezekana hata mchungaji wake aliyekuwa anaongoza zile ibada alikuwa hajui kama huyu mwanamke na wanaume watano. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana hata viongozi wa ibada zile walikuwa hawajui, na kama walijua basi ina maana wote walikuwa wakiendesha ibada za namna hiyo wote. Sasa Yesu alitaka libadilishe lile kanisa, abadilishe zile taratibu, abadilishe ule mfumo, maana walikuwa wanafanya mambo ambayo yanawapoteza, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, wanafanya ibada, wanatumia juhudi nyingi, lakini ndani ya zile ibada Mungu hayupo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa wa Mungu, ogopa kufanya ibada isiyo na Mungu. Ogopa sana kuendesha ibada isiyo na Mungu. Penda ibada yenye mfumo wa kimungu ndani, inayotembea na ukweli wa Mungu. Biblia inasema Mungu ndiye kweli. Fanya mambo yaliyo kweli, yaliyo sahihi. Hata ukipita wajue Mungu wako ndivyo alivyo. Maana Biblia inasema yeye ni mtakatifu, na wote wanaomtumikia inawapasa wao watakatifu. Haleluya. Huwezi kumtumikia Mungu aliye msafi huku una uchafu, haiwezekani. Huwezi kufanya kazi ya Mungu huku umejichafua, unajidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ibada zilikuwa zinaendelea, ibada zilikuwepo, ibada wameziendesha, lakini mifumo yao na maisha yao bado yalikuwa hayastahili kwamba watamuona Mungu. Yesu